Ni kama tupo buchani tunanoa visu kujiandaa na kukata baadhi ya minyama minyama ambayo inatumika katika vyakula mbalimbali. Kuna chipsi kuku, chipsi nyama ya mbuzi, kuna wali kuku, kuna wali minyama minyama. Basi nipo na muhusika mkuu ambaye anahusika katika unoaji wa visu hivyo kuelekea katika kuandaa chakula kitamu kwa ajili ya mashabiki wa Azam FC kuelekea katika msimu ujao. Je, chakula hicho kwa unoaji wake wa visu atakata nyama sahihi kinavyoendana na chakula hicho, ama na msimu huu pia atatereza na kuhakikisha chakula kinamwagika kabla kijawafikia mashabiki wenzake ama uongozi kwa ujumla? Ni shabiki namba moja wa Azam, anaifuata Azam popote pale ilipo, iwe kwenye shida ama kwenye raha. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh kwa poa.
Niko fresh.
Good good.
Good good.
Japo sio sana, nadhani unajua kilichotokea Mkwakwani.
Nikupe pole.
Asante sana.
Nikianza moja kwa moja na Mkwakwani, ni kama mazoea sasa kwa Young Africans, imekuwa vigumu sana kwako kupata alama tatu kwake, iwe kwenye NBC Premier League au iwe kwenye kombe la FA au kitu kingine. Shida iko wapi kwa Azam FC katika miaka ya hivi karibuni?
Msimu huu Young Africans amenisumbua sana. Amenisumbua kweli kweli. That's why umeona ameni win kwenye kupata point 3 kwenye NBC Premier League, pia ameni win katika kombe la Azam Sport Federation, kwa maana tumekutana katika mechi muhimu na ameweza kutoka na ushindi. So msimu huu Young Africans wameniwin, so namwandalia dawa. Natumaini msimu ujao atabaki analalamika na watakuwa wote sasa wakilia kwamba Azam FC msimu ametuwini, kama ilivyo kwa Simba Sports Club katika mechi zote tatu tulizokutana naye ni vipigo tu. So nategemea na Young Africans kwa next season itakuwa hivyo, kwa sababu namwandalia dawa special ya kuweza kumwangamiza.
Kwako Azam FC, watu wanasema ni kama kicheko sasa kwa upande wa Simba na Yanga, hususan kwa Yanga, kama ni kivumbi na jasho basi kimehamia kwao. Unajisikiaje kuona kwamba Young Africans ya msimu uliopita imeachana na kocha ambaye amewapa mataji ya back to back treble trophies ambazo coach Nasreddine Nabi amewakabidhi Young Africans, tayari ameachana na klabu hiyo rasmi?
Of course ni furaha kubwa sana kuona, kwa sababu kuona Nasri Nabi anaondoka. Kuondoka kwa kocha Nabi pale katika viwanja vya Jangwani ni furaha kwetu kwa mashabiki wa Alikuwa kikwazo kikubwa sana kwa sababu ni moja kati ya makocha ambao wameisumbua sana Azam FC.
Alikuwa kikwazo kwa aina gani?
Kumbuka kwenye game yetu ya Azam FC dhidi ya Young Africans mzunguko wa kwanza tulikuwa tumewin ile mechi. But yeye akatumia uzoefu wake na utaalamu wake na elimu yake ilivyokuwa kubwa, akaenda akaamua mechi akampata sare. So next game akatufunga tena kwa kutuadhibu na kutumiza kisaikolojia, kwa sababu tulitarajia tutapata tena sare kutokana na namna ya ubora wa kikosi na utaalamu wa kocha Nabi, lakini bado tuliambulia kipigo. So kuondoka kwa Nabi ni furaha kwetu kwa mashabiki wa Azam FC na imani ya mashabiki wa vilabu vingine vyote Tanzania isipokuwa Young Africans. Tuko na furaha, tumefurahi kwa hilo.
Ligi imemalizika, wachezaji wapo mapumzikoni, wengine wakiwa katika timu zao za taifa. Mpo sokoni Azam FC. Naona kama kuna ligi fulani hivi mmeianzisha, ligi maarufu kama Thank You. Katika Thank You hii ambayo imeanzishwa sasa hivi mna takriban pointi 9. Moja ya wachezaji ambao ni ma legend katika ligi yetu, Bruce Ambrose Kangwa, mmeachana naye rasmi. Imekaaje hii? Wengi wamekuwa wakidai kwamba ni mapema sana au ni kama mmekurupuka. Kuna mabomu mnaandaa kuyalipua ama ulikuwa ni muda sahihi wa kuachana na Bruce?
Kuondoka na legend wetu wa timu yetu Bruce Ambrose Kangwa ni kwanza ni mpango ambao tupo katika maandalizi ya kikosi next season, but mibadala inapatikana hapa hapa Tanzania. Tunaanza kwanza kwa kuwatoa kimchezo, kuwaumiza, kuwaharibia vikosi vyao, kutokana kwamba sisi Azam FC ni bora, ni timu bora, timu ambayo tuna uwezo, tumejizatiti katika kila eneo, so tunataka tujizatiti napo kwenye uwanja, kwenye pitch tuwe bora. So kuondoka kwa Bruce Kangwa, replacement yake tunataka tumchukue za ndani kabisa hizo nakupatia mimi kama shabiki kindakindaki wa Azam FC.
Hizo ni za ndani.
Hizo ni za ndani kabisa.
Yaani zinatoka kwako.
Za ndani kabisa hizo nakupatia ni kwamba replacement yake ni lefty. Left. Lefty defender.
Kuna malefti wengi, kuna malefti, kuna Mohamed Hussein, kuna Lomalisa, kuna Kibabage.
Yes.
Yaani maleft defenders ni wengi.
I mean Lomalisa Mutambala.
Bwana we.
Yes, Lomalisa ndio atakuwa replacement.
Mtazamaji wa Manara TV, replacement ya Bruce Kangwa nafikiri hizi ni za ndani kweli kweli.
Yes.
Jeuri ya pesa ama ndo timu inayomfaa?
Ndio timu inayomfaa kwa maana timu ya Azam FC ndio timu yenye kuendana na hadhi ya Lomalisa. Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye ana quality bora zaidi, so timu ambayo anatakiwa kuwa nayo ni timu ya Azam FC. So tunaboresha, tunaona wachezaji wazuri kama Fiston Kalala Mayele, tulikuwa tunamsikilizia, ilikuwa tumuibe, tulikuwa tumchukue tu last season.
Hey, na nani?
Yes, lakini Fiston Kalala Mayele anatua katika viwanja vya Azam Complex Chamazi pale.
Kuna Dube, kuna Sopu, kuna Mbombo.
Nakwambia Fiston Kalala Mayele yule ni mali yetu.
Huu msimu unaoanza.
Hata msimu huu anakuja kutumikia Azam FC. Tutaboresha vikosi kwa kuchukua wachezaji wenye kuwa na best performance, wachezaji wazuri.
Lakini watu wanadai kwa nini wote Yanga?
Kwa nini yote Yanga?
Feisal Salum Yanga, Lomalisa unasema Yanga, Fiston Kalala Mayele Yanga.
First of all ni kwamba Yanga amekuwa na good performance. The team imekuwa na good performance, imefanya makubwa kwenye soka kwa last season, I mean msimu huu unaoisha amefanya makubwa sana, so tunaangalia the best players, na hata Simba tutagusa. Simba tutagusa japo kuna idadi ndogo sana wachezaji ambao waliokuwa na good performance.
Tupe za ndani na za Simba.
Umemwona, nakumbuka miezi miwili iliyopita ulimuona Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka alikuwa yuko Zanzibar, alikuwa na Zanzibar Finest. Kwa hiyo hizo yule tutakuwa naye.
Hizo nazo ni za ndani.
Tutakuwa naye pale. Lazima walie, hatutakubali kwamba tuweke msiba upande mmoja. Sisi tutakuwa waungwana. So lazima tuhakikishe misiba inakuwa sehemu zote.
Lakini watu wengi wanadai kwamba Azam FC ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikisajili sana wachezaji. Benchi la ufundi, ilifika wakati benchi lenu la ufundi lina makocha takriban 9, lakini bado hamjawahi kupata nafasi ya kuchukua ubingwa takriban miaka 5 sasa. Shida iko wapi kwa Azam FC?
Shida kwa Azam FC hadi kusafa kuchukua ubingwa kwanza ilikuwa ni maandalizi. Mimi ni maandalizi, kuna changamoto zilikuwa napitia, but hizo zote zimeshafahamika, utatuzi unafanyika, unaona maboresho tunafanya msimu huu. Tumechukua kocha ambaye ni bora zaidi, moja one of the best coaching hasa wa vijana. Kumbuka Azam FC ni timu ya vijana, ni team the best, timu yenye kuwa na wachezaji ambao kidogo wana sifa ya kuwa wacheza mpira. Vilabu vingine hivi vina wachezaji ni vikongwe sawa, vyenyewe ni vikongwe na vinakuwa na wachezaji wakongwe. So Azam FC tuna wachezaji ambao kidogo wana umri ambao ni sahihi wa kimpira. So tuna the best kocha, kocha Dabo kutoka kwao na kina Sako, kocha aliyemnoa Sako. So Dabo akisema naye anamtaka Sako pale ndani, naye tutamweka. Kwa tuna kocha mzuri, tuna kocha ambao ni ana profile kubwa kwenye kunoa vikosi vya wachezaji bora zaidi, amekuwa akishinda mataji akiwa na timu ya vijana ya Senegal. Kwa hiyo tutegemee kuona makubwa, tutegemee kuona makubwa.
Kwa hiyo fagio bado linaendelea au ndo basi?
Of course fagio bado linaendelea. Bado kuna wachezaji ambao lazima maboresho, tunafanya maboresho. Kuna wachezaji wa kigeni lazima maboresho yafanyike kwa ajili ya kufanya replacement, kwa sababu tunahitaji wageni zaidi. Unaona bado kuna replacement ya kina Mayele, kina Chama, lazima watu wapungue, tule kikosi ambacho tutafanya vizuri kimataifa, I mean kombe la shirikisho tutafanya vizuri zaidi na kubeba ubingwa next season wa NBC Premier League mwaka 2023-24.
Ni jumuishie kikosi chako na wachezaji ambao wapo bado kwenye tetesi.
Yes.
Ukipata nafasi ya kucheza na Simba, Yanga na kwenye kombe la shirikisho, unaamini kabisa kwa kikosi hicho kuelekea msimu ujao wewe kote una alama 3 ama una semi final, una robo finali ama una finali?
Yes. Of course pale mbele nikiwa na Fiston Kalala Mayele, atakuwepo pale Mayele, nyuma yake yupo Chama, pembeni yupo Faisal Salum, beki. Huu ni usajili mpya nakutajia, na Lomalisa na wachezaji ambao ni quality. Yanga nikikutana naye anakufa kwa sababu Yanga atakuwa hana Nabi. Yanga atakuwa na Nabi, Robertinho atakuwepo but hata nisumbua. Kwa Simba atakuja atakula tatu, Yanga atakuja atakula Hamsa, Yanga watakuwa wamepoteana kina Juma Shabani, the best players wengi watakuwa hapo, so sidhani kama wataweza kusajili wachezaji wazuri.
Kwa hiyo ni mipangilio, Yanga hamsa, Simba 3.
Yanga Hamsa, Simba Hamsa. Hata Simba pia Hamsa. Simba naye Hamsa, wanatulia.
Bwana, ni hasira hizo.
Yes, wanatulia. Vilabu vingine hivi hakuna kusumbuana tena. Sasa hivi ule uwanja wetu the best ambao una pitch, uwanja wa thamani zaidi, Azam Complex, tutatoka kwanza pale. Tutaenda kwenye kiwanja cha pili kile cha natural.
Kwa maana tumekuwa tukipata tabu sana kwenye viwanja vya natural grasses, I mean viwanja vya asili hasa tunavyoenda mikoani. So mazoezi yatakuwa yanafanyika sana kwenye kiwanja chetu pale cha nyasi asilia kwa ajili ya kujiweka fiti kwenye mechi za ugenini hasa mikoani.
Azam FC hana rekodi nzuri sana katika mashindano ya makombe haya ya Afrika, Club Bingwa, CAF Confederation kuelekea katika msimu ujao. Una lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans?
Mashabiki wangu, naomba unitake lazi, naomba unitake lazi. Umenikosea. Mashabiki wenzangu wa Azam FC.
Wa Azam FC.
Yes, mashabiki wa Azam FC. Mashabiki wa Azam FC ni kwamba sisi kama Azam FC tumeweka mikakati iliyokuwa bora, tunaboresha kikosi, tunatumaini tutafanya vizuri zaidi kutokana na aina ya wachezaji, quality ya wachezaji, uboreshaji wa kikosi kuanzia benchi la ufundi, wachezaji kuelekea msimu unaofuata, msimu wa 2023 2024. Kwa hiyo Azam FC, kaa ukiwa na furaha, vimba. Yalopita si ndwele, tugange yajayo. So next season Azam FC ndio tutabaki, itakuwa timu pekee ambayo itabaki kwenye mashindano, huku ikiendelea kufanya vizuri, vilabu vingine vikiwa vishatolewa mapema na vishatusha visahau.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, umeweza kuyasikia hayo machache kwamba Azam FC ya msimu ujao itakuwa ni moto kweli kweli. NBC wanabeba na katika kombe la shirikisho watafanya vizuri. Hizi ni tetesi tu kwamba Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema kutoka klabu ya Young Africans, kujiunga moja kwa moja na klabu ya Azam, matajiri wa Chamazi. Lakini si yeye tu, amehusishwa Clatous Chota Chama pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala kutoka klabu ya Young Africans. Tetesi zina 50-50, 50 kwa 50. Sisi tunachosubiri ni kuona tu, je, ni kweli ama si kweli? Nikutakie thank you ya mara nyingine kutoka Manara TV. Nikukumbushe tu katika zile thank you, Azam FC anaongoza akiwa na alama 9 mpaka hivi sasa, akifuatiwa na klabu ya Simba Sports Club mwenye alama 4, na wa mwisho katika shindano hili ni Young Africans mwenye alama 3 mpaka sasa hivi. Thank you inayofuata ni katika klabu gani? Thank you inayofuata inatoka kwa mchezaji gani? Mimi na wewe hatujui. Endelea kufuatilia Manara TV ili uweze kujua zaidi. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Superman Amani Ndimbo. Hatuna la ziada, nikutakie siku njema.